Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari ameweza kukanusha zile tetesi kwamba amerithi mali za aliyekuwa mme wake wa zamani ambaye ni marehemu Ivan Ssemwanga. Sasa story kamili tunayo hapa Mtoto Media ambayo tumeweza kuiandaa kuhusiana na kile kilichodaiwa kwamba Zari the Boss Lady ni kwamba alirithi mali zote za mumewe, na tunajua kabisa kwamba mumewe alikuwa ni tajiri sana na alimiliki mali zenye thamani ya pesa ndefu. Sasa Zari akasema kwamba sijawahi rithi chochote kutoka kwa Ivan. Aliandika hivyo, ambapo mwanamama Zarina Hassan maarufu Zari the Boss Lady amefunguka kuwa hakuwahi kurithi chochote kutoka kwa marehemu mumewe Ivan Ssemwanga aliyefariki mwaka 2017, na kuongeza kuwa walichokuwa nacho wote wawili walikifanyia kazi. Yani walichokuwa nacho wenyewe wanakimiliki walikifanyia kazi. Zari amefunguka haya kwenye episode ya kwanza ya kipindi kipya cha Talk with Toke Makinwa cha mrembo Toke kutoka nchini Nigeria. Tulipoungana tulikuwa na matamanio makubwa sana. Nikimtazama alikuwa na uwezo mkubwa, na aliponitazama aliona nguvu yangu. Kwa hiyo tuliunganisha nguvu zetu zote mbili na kuunda himaya. Sijawahi kurithi chochote kutoka kwake. Kuna wakati tuliendesha gari ambalo milango yake hata haikufunguka, lakini watu hawakujua hilo. Lakini sasa mtu anapokuona unaposti Lamborghini wanasema alirithi, alizungumza Zari kwenye episode ya ufunguzi wa kipindi cha mrembo Toke Makinwa. Sanjari na hilo, mama huyo wa watoto watano amesema wakati mwingine yeye hutumia muda mwingi kulea na kuendesha biashara zake kiasi kwamba ni nadra sana kuwa na mwanamume. Hata hivyo, alieleza kuwa haimaanishi hataki kupendwa. Nimechumbiana na watu kadhaa na wakati mwingine iliishia kutofanya kazi kwa sababu nilijitolea kwa kazi yangu na kwa watoto wangu. Nataka kutanguliza watoto wangu na biashara wananihitaji, na lazima niamue wapi nitaweka nguvu zangu kwanza, na ninapofanya baadhi ya wanaume wanadhani nina nguvu na kujitegemea. Wanawake wenye nguvu wanahitaji wanaume, inakuwa vigumu kuchumbiana unapokuwa huru. Watu fikiri oh, anazeeka na hahitaji mwanamume, alimalizia Zari. Sasa ukiangalia vizuri katika taarifa hii niliyokuletea ni kwamba yeye anasema kwamba kuna wakati waliweza kuendesha hata gari ambalo halikuweza kufunguka milango, yani gari ni bovu kabisa, lakini watu hawafahamu hilo na inaashiria. Sasa baada ya maneno hayo maoni yalikuwa mengi sana, na tunajua katika timu yake timu Zari wameweza kuposti hivyo, na hii inaashiria kabisa kwamba wanajaribu kukazia kile ambacho kimeandikwa, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe Zari anashangaa sana watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba yeye amelisi mali za mumewe, lakini yeye ndiye anayejua ukweli, au sio? Na tunaona kabisa kwamba Zari kwa kipindi chote hicho amefight na mumewe. Sasa ngoja nikusome maoni, ambapo mmoja kaja hapa akasema wale watoto wamerithi nini? Akasema wale watoto wake watoto mumewe wamerithi nini? Akasema warithi siku mama yao akifa, kwa sababu mali ni za mama yao. Wewe fadha yako afe yupo mama, unataka kurithi kuku na nyumba kweli? Ina make sense. Wakisema urithi mara nyingi wanaandikwa majina ya watoto. Akasema kwetu mzee akamwandikia mama, sio wazazi wote wanasindikiza watoto. Mwingine sema kwa hiyo unadhani mama anastahili kuwa na mali alizochuma mwenyewe kwa nguvu zake? Haya, mwingine anasema kuchumbiwa since when with who, mpeni tafsiri ya kuchumbiwa. Haya, mwingine anasema ana maneno mazuri sana huyu dada. Mwingine anasema mwanamke ni kiumbe mwenye mazuri mengi na mengi, ishi nao kwa umakini. Kwamba Na yani mwanamke ni kiumbe mwenye mazuri mengi na mapungufu mengi, ishi nayo kwa umakini. Ningesema utadhani ananijibu suala langu, yani jana nimejiuliza hili sana. Mwingine akasema kwamba nawaambiaga ila wabishi kuelewa. Sasa ulimwambia nani? Mwingine anasema kwamba RIP Ivan. Mwingine anasema ha du kumkana marehemu, kamkana marehemu tayari. Mwingine anasema kwamba nakumbuka kipindi niko chali bana anko wangu aliwahi kuniambia hizi pisi ukifa tu zinasahau kila kitu mpaka kuwahi kuwepo kwenye maisha yake, naamini. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Zari anachokifanya ni anasema kwamba hizo mali ni za kwake na wala hajarithi chochote, kwa hiyo zote ni za kwake. Mwingine anasema mama wa watoto watano au wanne, au sio? Yeah, kwa hiyo ndio kitu kama hicho kimeweza kuhappen na ilikuwa ni bonge moja la habari na yeye ameweza kujibu kwa ufasaha zaidi, na kuna watu wengine wamekuwa wakifuatilia zaidi kwamba Zari kuhusiana na mali alizonazo, utajiri alionao, je, amerithi kutoka kwa mumewe? Kwa sababu wengi wanasema kwamba amerithi kutoka kwa mumewe, lakini yeye mwenyewe amekana na kusema kwamba hajarithi hata kitu kimoja. Kwa hiyo manake nazo pia ni mali zake. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, una yapi ya kuzungumzia kuhusiana na Zari kukana kwamba yeye hajarithi chochote, au sio? Kwamba kila kitu kilikuwa ni cha kwake. Je, kama wewe una upeo, una maoni gani? Labda pengine kutuambia katika upande wa maoni yako hapo chini, kutuambia je, Zari anachokizungumza yuko sahihi kweli? Kwa sababu tunaona wengi wamekuwa wakiwa na dhana kwamba wanaume ndio wanaotafuta mali. Pengine unakuta Zari alikuwa anapambana na kupata hizo mali pengine, au hatujui chanzo cha mali hizo ni wapi. Lakini pia ukienda na kurudi nyuma, kuna wanawake ambao pia wanakuwa na tabia ya kujimilikisha mali za waume zao pasipo kuwasaidia ndugu waume zao endapo pale mumewe akifariki, na hii inaleta migogoro mingi sana. Watu wengi sana wamekuwa wakiingia katika vita na migogoro ya familia kwa sababu tunaona wamekuwa wakijimilikisha mali, na tunaona Zari inaonekana kabisa kwamba yeye anakataa kabisa hiyo dhana kwamba mali zote ni za kwake. Mfano tunaona Jacqueline Mengi, tunaona baada ya kufariki mumewe Reginald Mengi ambaye ni mwenyekiti wa makampuni ya IPP, tunaona alivyofariki mali zake zote, tunaona kulikuwa mkanganyiko kati ya Jackie pamoja na familia. Leo hii familia inashinda, kesho Jackie anashinda. So mambo ya mirathi. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.